Wajibu wa serikali yoyote ni kuwatumikia wananchi wake, kuwaletea maendeleo, kuwaletea ustawi na kuwahudumia, kwa sababu tuna huduma za kimaendeleo na tuna huduma zingine za kihuduma kama hizi za kitabibu. Kwanza tunataka tuweke vizuri, hatukuwasimamisha madaktari wale wawili, daktari wa wilaya ya Korogwe mjini na daktari mteule wa ofisi hii, kwa sababu hawakwenda kwenye eneo la ajali. Hapana, tumewasimamisha kwa sababu ya kutofika kwa wakati kwenye kituo chao cha kazi hospitalini. Wao hawahusiki na lolote kwenye sehemu ya ajali. Sehemu ya ajali ni polisi, zimamoto na watu wengine. Huko tulikwenda sisi. Sisi tumewasimamisha wao kwa kutofika katika kituo chao cha kazi hospitalini, wakati daktari wa wilaya anaishi nyumba yake ni mita 5 kutoka hapa tulipo. Hii imetokea saa 4:30 usiku wa juzi. Mkuu wa wilaya yule Ekaristi Lazaro anokaimu hapa anaishi Lushoto kilomita 70. Alipopata taarifa saa 5 akatoka Lushoto akasafiri mpaka hapa, akafika mpaka eneo la ajali, akaokoa majeruhi, wakaondoa miili, wamefika hapa, daktari hajafika. Mkuu wa wilaya anampigia, anawapigia daktari, wanamwambia mkuu, taarifa tunayo sisi ndio wa kwanza. Mkuu wa wilaya amefika saa 7 hapa, amepiga simu tatu, wote wanajibu wanasema taarifa tunazo, mpaka wamefika hapa saa 11 kasorobo asubuhi. Kamanda wa polisi wa mkoa, kamanda wa barabarani anaishi Tanga mjini, RPC wote kamati ya usalama tunaishi Tanga mjini. Kamanda wa usalama barabarani wa mkoa, staff officer na kuu ya mkoa imefika eneo la ajali, wameshiriki kutoa miili, majeruhi, wamefika hapa ni kilomita 100 kutoka mjini. Daktari anaishi mita 5 hajafika. Mimi mkuu wa mkoa nimepata taarifa ya kwanza kutoka kwa mkuu wa wilaya baada ya kufika hapa. Amenipigia saa 10 na dakika 11 kunipa taarifa. RPC amenipigia saa 10 na dakika 29. Baada ya hapo mimi kuwapa taarifa kuu yote ya mkoa. Baada ya hapo mkuu wa wilaya ananiambia madaktari wako mkuu hawajafika mpaka sasa hivi. Mimi sio daktari na yuko daktari wa zamu, tunatoa rufaa hivyo hivyo kutokana na hali yao. Umeona kweli referral inaweza kutolewa na mkuu wa wilaya? Kwa hiyo nikamwambia mimi basi sina sababu ya kuja huko, mimi utanikuta wapi? Bombo. Tangu saa 10:30 niko hospitali Bombo nasubiri majeruhi. Daktari anaotakiwa huku hajafika. Alafu watu wanasema tuwasamehe, sema tunawaonea. Huku ndio kuonea watu. Serikali iko tayari kuwaonea watumishi wake. Kwa hili wafiwa, naomba radhi sana, hatuwezi kulea uzembe huu. Hatuwezi kulea uzembe huu hata kidogo. Hili kwenye hili, kama ni mwakilishi wa rais, Nimekuja kuiwakilisha serikali hapa. Hata ningebaki peke yangu na rais wa juu, bado tungeendelea kuchukua hatua kwa watumishi hawa. Na sisi tulichofanya, tumewapa zote. Kwanza tangu jana nilitoa maelekezo nipate maelezo kutoka kwao kwa maandishi, nini hawakufika kwa wakati eneo hili. Mpaka nakuja hapa sijapata maelezo yoyote kwa maandishi kutoka kwa madaktari hao. Lakini bado tumewapa nafasi siku 14 wakae pembeni kupisha uchunguzi. Kama wana sababu za msingi watapeleka taarifa zao kwenye kamati hiyo. Baada ya taarifa hiyo tutajua nini cha kufanya. Na ndio maana tumemwelekeza bosi wao daktari wa mkoa, tangu alipopata taarifa hiyo saa 5 yuko Bombo Hospital anasubiri majeruhi, huku wa chini hawapo. Mbaya zaidi, daktari mteule baada ya kupigiwa kuona simu nyingi na mkuu wa wilaya, anamwambia niko mbali sana. Anambia kwa nini kama ulikuwa mbali usingesema, tuna gari tungekufuata. Baada ya dakika 15 anatoka nyumba ile ile iliyokuwa mita 5 anakuja hospitali. Kwa hiyo na baada hapo wote wamekuja muda mmoja kama dakika 5 na wote wamekuja hospitali. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanawasiliana, walikuwa nini wanajua wanachokifanya. Ndio maana nyinyi wanafamilia mmesema mlioona hapa, mlioona madaktari wanafunzi tupu wa chuo cha uuguzi. Ndio maana mlisema wametapakaa madaktari. Ni kweli, hata waliokuwa nyumbani mabwenini walivyosikia hiyo ajali wakaja. Ni kweli hawa ni viongozi, kwa sababu kama tunahitaji mafuta unamhitaji daktari mteule, refaro unahitaji saini yake. Kwa hiyo ndio maana unaona hata yale nyaraka za refaro zilisainiwa asubuhi na zilikuja na kosta basi ya mwisho baada ya wao kufika. Tuliwaambia kule nyinyi wapokeni bila nyaraka, nyaraka zitakuja baadaye. Uhai ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Hatuwezi kusema sana. Marehemu wetu waliokufa eneo la tukio ni 8, waliobaki wote wamekufia hapa. Alafu mnasema eti tuwasamee, mnasema madaraka mabaya. Kama madaraka mabaya haya ya kutetea uhai wa Watanzania, basi naona mtuhukumu wa Tanzania, lakini hatuwezi kurudi nyuma kwa uhai wa Watanzania wenzetu. Itakuwa haina maana yoyote kwa serikali, itakuwa haina maana yoyote kwa Mheshimiwa Rais. Anatumia gharama kubwa kuboresha miundombinu hii ya afya, halafu hakuna madaktari wenye utu wala wanaozingatia viapo vyao na taaluma yao ya utabibu. Haiwezekani. Haya majengo haina maana yoyote zaidi ya hao madaktari. Madaktari ni muhimu zaidi kuliko majengo. Madaktari ni muhimu zaidi kuliko vifaa tiba. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wenzangu wote, wawe walimu, wawe madaktari, wawe manesi, ni vizuri tukazingatia viapo vyetu vya kitaaluma, vya kiuongozi, ili tuwatumikie Watanzania wenzetu.